Baada ya michuano ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na kombe la Azam Sports Federation Cup kumalizika na hatimaye klabu ya soka ya Yanga wenyewe kuambulia nafasi ya pili katika michuano yote hiyo miwili na hatimaye hakuweza kupata baadhi ya tuzo kadhaa ikiwepo kwa mwezi Julai Mohamed Nasreddine Nabi kuibuliwa kuwa kocha bora zaidi kwa sababu ya kufanya mambo kadhaa ambapo TFF wao wameona. Lakini moja kati ya wachezaji waliokuwa na kiwango bora sana katika klabu ya soka ya Yanga, hapa nazungumzia Feisal Salum Abdallah Feitoto, baada ya ujio wa kocha Mohamed Nasreddine Nabi ameweza kuchezeshwa kama mshambuliaji na ameonyesha uwezo bora sana, yani anacheza kama mshambuliaji na kiungo mshambuliaji, yani pale namba 10. Kwa hiyo basi baada ya kuonyesha kiwango hicho bora na hatimaye amekuwa mchezaji bora wa klabu ya soka Yanga mpaka hivi sasa baada ya uwezo wake huo aliouonyesha. Kwa kuona swala hilo, klabu ya soka ya TP Mazembe ilitangaza nia, iliweka wazi kwamba inahitaji saini ya mchezaji huyo kutoka katika klabu ya soka ya Yanga, huyo bwana Feisal Salum Abdallah Feitoto, ambapo walidai kwamba washafika mwafaka na klabu hiyo ya soka ya Yanga katika usajili wa mchezaji huyo. Lakini uongozi wa klabu ya soka Yanga, hapa zungumza chini ya GSM bwana Engineer Hersi Said, wenye mkuja wameibuka na kudai kwamba mchezaji huyo kwanza bado ana mkataba na klabu ya soka ya Yanga, na taarifa za kutakiwa na klabu ya soka ya TP Mazembe mchezaji huyo bwana Feisal Salum Abdallah Feitoto kwenda katika klabu ya soka ya TP Mazembe wamezipata kwa chini chini, lakini hazijawa rasmi. Lakini kama kweli wanamhitaji mchezaji huyo basi waje waongee, lakini wao kama wao, moja ya kitu ambacho hawakiwezi ni kuvunja kikosi, yani mchezaji aweze kuondoka kwenda katika klabu yoyote hali ya kuwa ni yupo kwenye first 11, yani yupo katika kikosi cha kwanza cha kocha mkubwa na Mohamed Nasreddine Nabi. Watatolewa wale ambao hawana mipango, lakini waliopo bado wataendelea kubaki. Hasa ikumbuke klabu soka ya Yanga wanasema kwamba wana michuano mikubwa inafuata, kwa hiyo kuendelea kupunguza wachezaji kwa hivi sasa itakuwa swala gumu kwa kweli, lakini kama Feisal Salum Abdallah Feitoto naye ataamua mambo yake mwenyewe, basi itakuwa fresh, haina haja kuendelea kulazimishana. Kwa hiyo tunasubiri tu mazungumzo yafikie pazuri kati ya pande hizo tatu, yani Yanga, Feisal pamoja na Tout Puissant Mazembe, yani TP Mazembe. Unazungumziaje swala hili? Shusha comment yako chini, ila usahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment. Pia unifollow katika ukurasa wa Instagram @HashimHussein. Thanks for watching.